Mnapotaka tujadili kama taifa, kama bunge moja, ni muhimu pia tukaangalia vipande vipande vya matukio mbalimbali. Kwa mfano, serikali mmeteua watu ambao wanawakilisha katika maeneo mbalimbali, lakini tunapozungumza hapa, mwenyekiti wa halmashauri ya Hai anazuiliwa kufanya kikao cha halmashauri. Tunapozungumza mwenyekiti, meya, mstahiki meya wa Ubungo yuko ndani, amewekwa lock up. Tunapozungumza mkuu wa wilaya anaongoza wenzake na jeshi la polisi ambalo tunalipwa kodi kuwapa mishahara na nguo na kila kitu, wanaenda kuharibu shamba la Mtanzania mmoja amewekeza Mheshimiwa Mbowe. Sasa wakati mwingine mnaposema tuungane mkono, kwa kweli tunashindwa kuelewa haya mambo tunayounganisha connectivity inakuwaje? Sasa kama nataka tuungane katika mambo ya msingi ni humu ndani kwenye bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu akina Mheshimiwa Halima Mdee, Esther Bulaya wamewajibishwa hapa kwa adhabu kubwa kubwa. Na juzi umeomba mwongozo, mtu anatoa mwongozo anaomba, mwenyekiti anasimama anasoma mpaka vifungu. Maana yake hilo jambo limeandaliwa, limeandikwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa mnaposema tuunge mkono, ni muhimu sana tukubaliane tunataka tufanye kitu gani. Lakini mwenyekiti, kwa nini tuunge mkono? Kwa mfano Mheshimiwa Mpango, ndugu wangu, wala sina shida na yeye. Mheshimiwa Mpango, watu 7,000 kwenye ukurasa wa 19, watu 7,277 wamefunga biashara zao. Hawa walikuwa wanasomesha, hawa wana wagonjwa, hawa wana watoto, wana kodi wanalipa, maana yake zote zimeparalyze. Sasa unaungaje mkono? Ni jambo kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kodi ya majengo. Sisi tunasema kule pamoja kwamba kuna ufugaji mdogo mdogo, kodi ya majengo tulikuwa tunapata bilioni 18 kwa mwaka.
Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Kwenye taarifa hapa, serikali kupitia TRA imekusanya bilioni 15.
Taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Mkoa wa Dar es Salaam peke yake ni bilioni 9.
Taarifa mwenyekiti.
Mwenyekiti, unapigaje makofi katika eneo hili?
Taarifa.
Halmashauri imeondolewa kukusanya kodi. Nimesema kule halmashauri hii wabunge wanapiga makofi sana.
Mwenyekiti, zima maiki.
Lakini najua hii bajeti ikiisha, mwaka ujao kila mtu atakuwa analia hapa na kusaga meno. Kwa sababu halmashauri nyingi zinatumia kodi ya majengo imenyang'anywa, ilikuwa hata mabango yamechukuliwa, ushuru wa mazao
Mheshimiwa Almasi, kaa chini. Kaa chini.
na 500 vijana tunaenda kuogopesha nini? Kwa Mheshimiwa Mpango lazima aje na utaratibu wa kufanya replacement ya fedha ambayo imeondolewa halmashauri ili halmashauri iweze kujiendesha. Mvua ikinyesha kidogo tu halmashauri nyingi hazipitiki, hakuna miradi ya maji. Tunasema halmashauri, waziri akiuliza swali hapa anasema mbunge ni diwani aende kwenye halmashauri wakae wajadiliane. Mnajadili nini kama fedha hazipo? Mnajadili kama vyanzo vya fedha vimeshanyang'anywa? Kwa hiyo ni mambo ambayo ni muhimu mkaangalie, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lingine, Mheshimiwa Waziri amekuja na hoja kwenye halmashauri zetu, ilikuwa mtu akifanya kosa dogo anapigwa faini shilingi 50,000, imepanda mpaka shilingi 200,000, 200,000 mpaka milioni 1, mwaka mmoja mpaka miaka miwili. Sasa hao wananchi wa kawaida ambao ni maskini tunaotetea, tunatengeneza adhabu kubwa na vifungo, badala ya kuelekeza namna ya kuwafundisha kufuata sheria, tunatunga sheria za kwenda kuwakandamiza wakafungwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema machinga hapa waende wajiandikishe, jambo zuri zaidi, lakini eti ambaye hakujiandikisha atafungwa. Sasa hii mekanizmu ikoje kuwatambua hao watu? Nani anafanya utaratibu huo ili akwame? Tunadhani tungeelekeza nguvu kufundisha watu wetu na kuwaelekeza kufuata sheria. Tusiende sana kwenye adhabu mbalimbali ambazo zinaenda kuumiza watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii bajeti, Mheshimiwa Waziri, hatuungi mkono kwa sababu gani? Mlikuja na bajeti ya trilioni 29 ya mwaka jana, imekamilika kwa asilimia 38 tu. Umeongeza sasa unazungumza trilioni 31.4. Haujaeleza unaweza ni miujiza gani kutumika fedha hii ipatikane. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anakaa kule Zingizio kwangu, mpige kura kule Ukonga. Unafahamu mvua imenyesha kwako huwezi kwenda, kuna mahandaki, hakuna maji. Nimenunua mpaka janata kule Zingizio Nzazo shule ya msingi, kule ni Dar es Salaam. Sasa kule kwenu kule Buyungu, Kakonko, ikoje hali hiyo? Haya mambo ukiyalinganisha na ukilinganisha mambo haya huwezi kupiga makofi humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mnataka tujadili kama taifa, ni muhimu sana tukubaliane. Mnapotenda mtende kwa Tanzania wenzenu sawa sawa mnavyotendewa nyie. Tuheshimiane. Kwanza utaratibu wa kuonyesha kwamba mtu akishakuwa mpinzani sio Mtanzania, sio sawa sawa. Hauwezi kutudharau kwenye mikutano, mkatunyima nafasi, TV mnatumia mnavyotaka nyie, inakuwa chama tawala, alafu tukija hapo tupige makofi. Mkiboresha mambo hayo, sisi hatuna shida na nyie, na hakuna mtu ambaye anasema tuibiwe. Sisi tunapinga kuliko nyie kwamba wizi mwiko, leteni mikataba, tuige walioibiwa, tubadilishe sheria, watu wanyongwe, watu wafilisiwe, na uzuri wa Mungu wote atakuwa Chama cha Mapinduzi, hakuna mpinzani hata mmoja. Hapo vipi Mheshimiwa Mwenyekiti? Nakushukuru sana. Siungi mkono hoja. Asanteni sana.